Naam, wana UKUU wa Mwafrika, ujue sisi sote ni Waafrika. Ni aibu kubwa sana bado Afrika kuendelea kuuana, hususan tunauana kwa sababu za kikanda au kwa sababu za kikabila, wakati tulitakiwa tuje pamoja. Ndiyo migogoro inayoendelea katika taifa la ndugu zetu wa Kongomani, kwa makundi haya ya kigaidi kuibuka na kuanza kuua watu bila sababu. Na sio tu bila sababu, sababu zipo. Ndio maana sasa unaona Wakongomani wameamka kuanza kupigana kwa ajili ya kutetea ardhi yao dhidi ya makundi haya, makundi ya waasi ambayo madai yao ni kuwa wanataka watu wawe na maisha bora, ili hali hao hao watu wanaotakiwa kuwa na maisha bora wanaendelea kuwaua. Ndio maana unaona jeshi la Kongo limeinuka kupigana, kupambana, lakini pia vile vile na wazalendo chini ya mtaalamu William Amuri Yakutumba, general huyu, wameinuka na wao kupambana. Na leo ni kuwa hawa M23 watu 45 au askari wa M23 45, wanajeshi 45 wameuawa kwa shambulio la ndege ya kivita za FARDC ambalo ni jeshi la Kongo kaskazini mwa Kivu nchini Kongo. Na hii imetokea baada ya kuwa walikuwa wanatega mitego mbalimbali, mitego kwa ajili ya kuendelea na operesheni yao hawa askari wa M23. Ndipo ndege ilikuja, ndege kutokea jeshi la Kongo na kuanza kupiga na kushambulia, basi wanajeshi 45 wa M23 wameweza kuuawa. Hatupendi vita, tungetamani vita vingekuwa vimeshaisha jana, lakini sasa bado vita vinaendelea. Ndio maana umeona Wakongomani, jeshi la Kongo pamoja na wazalendo limekuwa na jukumu la kuhakikisha wanaikomboa Kongo Mashariki kutoka mikononi mwa makundi ambayo ni makundi ya waasi. Na hawa walikuwa wanatega mitego kwenye njia ya Nyangezi, njia ya kwenda Mugogo na mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega. Huko kote walikuwa wako wanatega mitego. Ndipo ambapo sasa jeshi hili la Kongo likaja kuwashambulia, ndege hii ikaja kuwashambulia, basi M23 wakajikuta wamepoteza askari wao au wanajeshi wao 45. Na wazalendo kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana sana, maana hawa wazalendo Wakongomani wanawafananisha na Daudi. Daudi ambaye yeye alimwambiaga Goliati kuwa unanijia kwa fumo na silaha na nini, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Alafu huyu ana manati tu, umeona, au kombeo kwa lugha ya Kiswahili, lakini akaweza kumwangusha Goliath. Sasa wakazi wa Kongo wanajiuliza, hawa wazalendo wangepewa bunduki na risasi ingekuwaje? Kwa mfano, mzalendo mmoja ukimpa risasi moja, ujue ataondoka na kichwa cha mtu mmoja yule wa upande wa pili kwa hayo makundi ya waasi. Lakini jeshi la Kongo limekuwa likidai kuwa bado hawajaweza kuwapa silaha nyingi kwa sababu sasa kutatokea mauaji, na nia ya jeshi la Kongo sio kutokea mauaji, hapana. Nia ni kufurumusha tu haya makundi ya nini ya waasi, alafu miji ile irudi kwenye udhibiti wa serikali ya Kongo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona mambo yako namna hiyo. Lakini si kana kwamba silaha hawana, no, silaha wanazo na nyingi huwa wanazipora au kuziteka kutoka kwa wale waasi au magaidi. Kwa hiyo ndio wanavyopata silaha kwa namna hiyo, alafu wanageuka kwanza kuwashambulia wale magaidi. Ndio maana hata hawa waasi wenyewe wamekiri kuwa jeshi la wazalendo sijui ni jeshi la namna gani, kwa sababu hawa mabwana wanapigana kama mizimu vile, wanapigana kama sijui nikuambieje, yani huwezi ukajua wametokea wapi, lakini unakuta tu ghafla wako hapa, ghafla au wamekuja hapa. Kwa hiyo ndio maana ndilo jambo linalowapa wasiwasi pia sana wapiganaji wa M23 kwa sababu ya hivyo. Lakini tukumbuke mfano, kumbuka jana tumeongea kuhusiana na wazalendo hawa, lakini kuhusiana na wale wanawake watatu, watu wa makamu tu, wanawake watatu na mwanaume mmoja ambao wamesema wametumwa na Mungu na Wameandamana uchi na watu wakiwa wanawafuata, watoto wakiwa wanawafuata, jambo ambalo, maana hili ni kabila la Wabembe, jambo ambalo hata Wabembe wenyewe wamesema hapana jamani, sio utaratibu wetu. Lakini wametoka huko wameandamana wakiwa wako uchi kabisa, wanasema kuwa Mungu amewatuma au miungu yao imewatuma kumwambia General William Amuri Yakutumba kuwa yeye ndio anatakiwa kuchukua nchi ya Kongo, yani Yakutumba awe rais wa Kongo. Kwa sababu kiukweli ni kuwa huyu General William Amuri Yakutumba yeye ndio rais wa upande wa huku mashariki huku, yani yeye ndio rais na wanampenda kweli, wanamlinda kwa gharama yoyote ile, kwa sababu ndiye ambaye ameendelea kufanya kazi hii ya wazalendo wanayoifanya kukomboa haya maeneo ambayo yamekuwa ni maeneo kidogo yana migogoro ya namna hii. Na ndugu zanguni, labda mnaweza msielewe ni nini ninachokimaanisha au ni nini ninachokiongea. Endelea kunifuatilia hapa ili nikupe taarifa ya namna ambavyo mambo yalivyo, kwa sababu ukumbuke Wakongomani wenyewe wanachokikiri huku katika maeneo ambayo waasi wameshachukua, wanadai kuwa ni kama kuishi jehanamu huko, yani huko ambako watu wanaishi huko ni kama kuishi jehanamu. Alafu wanasema tangu hawa M23 wameweka uongozi wao kwenye hii miji hususan huku Goma na Bukavu, hali imekuwa ni mbaya mno. Na ubaya wa hali hii imekuwa mbaya kiasi gani? Imekuwa mbaya kwa sababu watu wanauawa sana. Kwa wanakuambia, wanakuta kuna watu wengine mnakuta mtoni, mfano kama Goma pale tuliwahi kuongea hapa kuwa unakuta Goma watu walizika watu mpaka wakachoka, na hawa watu wote wanauawa. Lakini kumbuka wakati huo ni M23 ndio wanaongoza pale, kwa sababu baada ya kupindua serikali, baada ya kupindua viongozi wa serikali waliowekwa na serikali ya Kongo, baada tu ya kupindua wao wakaweka viongozi wao, na baada ya hapo mauaji yakaanza kutokea kwenye huu mji ambao ni mji wa Goma. Lakini sio Goma tu, nenda mpaka Bukavu. Kwa hiyo haya yote ni uwezo kayasikia yakiwa yanaongelewa sana na wao na kwenye vyombo hivi vya magharibi. Vyombo vya magharibi vinaangalia mgogoro, lakini ni juu juu tu, na sasa hivi wamefocus sana na the way ambavyo Rwanda amewekewa vikwazo na mataifa mbalimbali, lakini hawaripoti sana mambo kutokea pale ndani, kujua kinachoendelea hapo ndani ya Goma, ndani ya Bukavu na mambo kadha wa kadha. Sasa wewe hapa unayetufuatilia ndio tunakupa ripoti hasa ya kutokea pale ndani, the way mambo yalivyo. Kwa hiyo unakuta watu wamekufa barabarani, unakuta watu wamekufa, maiti zinaelea kwenye maji, zimetupwa kwenye maji, maiti zimetupwa huko mashambani, na maiti zingine zimetupwa kwenye kambi za jeshi la hawa waasi wa M23. Ndio maana Wakongomani wanakuambia ukianza sasa kutafuta ndugu zako, yani unaweza ukaenda kwenye kambi za jeshi huko ukaenda ukawapata. Alafu kitu cha ajabu ni kuwa unaenda kutafuta maiti ya ndugu yako ili uende ukaizike, unaikuta kwenye kambi ya jeshi la hawa waasi, alafu unatakiwa ulipie ile maiti ili kuichukua kwenda kuizika. Niambie mambo yanavyokaa hapo. Yaani inabidi uchukue hiyo maiti kwa kulipa pesa, na pesa zenyewe wanasema wao ni CFA franc 40,000 ndio unatakiwa ulipe, kwa sababu pesa pale wao wanathaminisha kwa pesa ya Kifaransa, tofauti na maeneo mengine wao wanathaminisha pesa kwa sarafu hii ya Marekani au kwa gharama tuseme hivyo ya Marekani. Lakini hii ni tofauti sasa na kule kwao. Wao wanasema wanathaminisha hii pesa kwa CFA franc, fedha ya Kifaransa hii. Kwa hiyo iko sasa, kuchukua maiti ni lazima uchukue hiyo maiti uilipie. Alafu unakuta wakati mwingine sasa siku zimepita, maiti hiyo imeshaoza na inanuka, lakini bado unahitajika kulipa pesa ili uchukue maiti yako uende ukaizike. Hii ndio hali ambayo ndugu zetu Wakongomani wanayoipitia kutokana na haya makundi ya kigaidi au makundi ya waasi. Na haya makundi ni makundi hatari sana ndugu zanguni. Hebu tuacheni utani, tuongee tule ukweli. Ni makundi ambayo yanaisumbua Afrika, sio Kongo tu. Utakuta makundi haya yanasumbua huo ukanda wa West Africa, mahali ambako wakina Traore Pambana nayo, ni makundi yanayosumbua ukanda huu wa Somalia. Unaona kuna Alshababu pale Somalia, lakini ni makundi pia yanasumbua upande wa Nigeria kule kuna Boko Haram. Ndio maana nikakwambia hii ambayo Nyerere aliwahi kuiongea, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema vita vya udini na vita vya ukabila ni dhambi mbaya sana, ni kama dhambi ya kula mtu. Once umeshaanza, matokeo yake yatakuwa ni hayo, kwa sababu Kongo, kumbuka, ni vita vya kikanda, lakini wakati huo huo na vita vya kikabila pia vinaendelea. Sasa aliwahi kuongea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema mataifa makubwa yanaungana kumkabili mnyonge, alafu mataifa hivi vitaifa vimasikini masikini hivi vyenyewe ndio vinapigana. Badala viungane kukabiliana na watu wenye nguvu au mataifa yenye nguvu, vyenyewe ndio vinapigana. Ukweli ni kuwa mgogoro wa Kongo pamoja na kuwa namna unavyoendelea, lakini mnufaika mkubwa wa migogoro hii inayoendelea Kongo ni nani kama sio watu kutoka nje? Ni nani kama sio wazungu kutoka nje wanaonufaika na rasilimali zilizoko pale Kongo, yani bila kujali ni nani wanayemtumia kuiba zile rasilimali, kuchukua zile rasilimali na kusababisha maafa katika taifa la Kongo. Ni nani ambaye ananufaika na hizi rasilimali? Utakuja kugundua ni watu wa nchi za magharibi wanaoendelea kusapoti hivi vita. Kwa hiyo ndugu zetu, bado tunaendelea kuwaombea Wakongomani, kwa sababu wao wenyewe wanakuambia maombi ya wachungaji wengi wa pale Kongo ni kama Mungu hayasikii, kwa sababu na wao wamekuwa ni wala rushwa sana kwenye huo ukanda huo. Kwa hiyo wametutaka sasa sisi ambao sio wakazi wa pale Kongo, kutokea maeneo mengine Afrika, tuendelee kuwaombea ndugu zetu Wakongomani, wakadai kuwa labda nyinyi maombi yenu Mungu anaweza akayasikia. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Kongo. Kuna watu wako bize sana kuiombea Israeli kule, lakini kumbuka Israeli ni watu wanajiweza sana. Lakini ukiwaambia ndugu zetu Wakongomani, je, mnawaombeaga? Hakuna hata siku moja umewahi kusikia kanisa limewahi kutangaza maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuwaombea Wakongomani wa Afrika wenzao, au kwa ajili ya kuwaombea kule Nigeria, kuombea huku Somalia, kuombea huku Ethiopia, makundi huku ya kigaidi yanayosumbua sumbua, kuombea Kenya hivyo, kuombea. Yani hujawahi kusikia kanisa likisema tunaombea Afrika, lakini wako bize kuiombea Israeli. Mimi sikatai kuombea Israeli kwa sababu ni mapenzi ya mtu kuombea mahali anakuombea, lakini sasa kuna mstari kwenye Biblia unaosema asiyewapenda wa kwao ni mbaya kuliko mchawi. Kuna migogoro inaendelea Kongo. Kwa nini tusiweke nguvu kuombea? Kwa sababu maombi yana nguvu. Ndio maana ndugu zetu wa Kongomani wameomba pia tuweze kuwaombea pia. Kwa hiyo huu ni mgogoro unaoendelea hapo katika taifa hili la Kongo, hususan Kongo Mashariki. Tunawaombea Mungu aendelee kuwapa amani. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru sana sana. Mungu awabariki. Lakini katika sala zako na dua zako usiache kuliombea taifa la Kongo, kwa sababu ndugu zetu wanapitia hali ngumu sana, hali ya machozi, hali ya kilio, wamekosa makazi. Ndugu zetu hawa, uchumi ni mbaya, wafanyabiashara pale wanajiamulia wanavyotaka wao, biashara na sekta mbalimbali zikawa zimeshikwa na watu binafsi, sio tena serikali upande huo. Kwa hiyo mfanyabiashara anaweza akajiamulia yeye mwenyewe. Mfano kama gari hizi za Corolla, hizi Corolla huku Tanzania tunanunua milioni, ukinunua kwa mtu zile Corolla zile old fashion zile, ukinunua kwa mtu unaweza ukanunua sio wanahitaji, mtanisamee, wanaita matako ya nyani, nafikiri mnazijua hizo Corolla. Ukinunua kwa mtu kwa huku Tanzania milioni 3-4, lakini kwa Kongo unaambiwa ile gari inauzwa mpaka dola 7,000, wakati mwingine mpaka dola 10,000, karibia milioni 25, karibia milioni 30. Kwa mtu ananunua na anaiuza namna anavyotaka, kwa sababu tu ya bado serikali haijaweza kuwa na udhibiti wa moja kwa moja katika maeneo mengi Kongo, kwa sababu ya makundi ya waasi yanayoisumbua Kongo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru sana.